Nikaribishe kwenye madhabahu ya Niko Shining Star na iliyo Kimara Korogwe jijini Dar es Salaam. Mungu ametupa neema tukufundishe mitandaoni, lakini pia kwenye ulimwengu wa kawaida kanisani na madhabahuni kwake. Mungu ameniongoza leo nikufundishe jambo hili kwa jina la Yesu. Ukiweza kuhakikisha unafanya haya mambo, nakupa uhakika Mungu hatokusahau na atalikumbuka jina lako milele. Ukijitahidi kufanya haya, Mungu hatokusahau na atalikumbuka jina lako milele. Ukisoma kitabu cha Daniel sura ya 12 mstari wa 3 anakwambia, na wale wawaongozao watu kutenda haki watakuwa nyota milele, na wale wenye hekima watang'ara kama mwangaza wa anga. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, jitahidi na jifunze kumpokea Kristo awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yaani uokoke, ubatizwe na kutembea katika misingi. Lakini cha pili unachotakiwa kuhakikisha kinakuwa kwenye maisha yako ni toba, kuomba rehema kila wakati na kuziacha dhambi. Cha tatu, jitahidi kusamehe na kuachilia watu wote ambao unahisi umewakosea, na wewe pia kuwa tayari kuomba usamehewe. Lakini cha nne, jitahidi kuwaongoza watu kutenda haki. Usiwapoteze watu, usiwashauri watu vibaya, wala usihusike kwenye kuvunja ndoa za watu, wala kutoa ushauri usiofaa. Na kama unajua ushauri wako hauna uhakika nao, bora usimshauri mtu yeyote, kwa sababu nafsi unayoipoteza Mungu atakudai hiyo nafsi. Lakini kitu cha tano unachotakiwa kutembea nacho, tembea na mawazo chanya kwenye maisha yako. Fikra zako ziwe chanya, hisia zako ziwe chanya, akili yako iwe chanya. Yaani inaanza utukufu wa Mungu, kushinda, kufanikiwa, kuwa mtu mkuu na kutembea katika njia ambayo hauna mashaka, huna hofu, huna wasiwasi. Wengi leo tunateseka na tunahisi kama tumelogwa, hatuwezi kufanikiwa au tunaharibika. Ni kwa sababu nia zetu ziko mbali na Mungu. Mawazo yetu ni mawazo ya kukatisha tamaa. Fikra zetu ni mawazo ambayo yapo kwenye vifungo. Huenda kuna maneno yalinenwa juu yetu, bado tunatafakari hayo maneno na tunajiona hatufai. Huenda ni hali ngumu ya kimaisha na ina determine maisha yako ya baadaye. Hapana, leo huenda ni maskini, lakini ukimkiri Kristo, ukimwamini na ukafanya kitu cha maana, Mungu atafungua milango. Kwa hiyo usiangalie masomo uliyoyasoma au kisomo au elimu yako, usiangalie kabila lako, usiangalie jinsia yako, usiangalie familia ulikotoka, usiangalie ni wangapi walinena maneno yapi juu yako mabaya. Unachotakiwa ni kuangalia umetatua matatizo mangapi ya watu. Unachotakiwa kuangalia umebudget vipi, umeweka akiba vipi, umetengeneza fursa vipi, umefungua milango ya baraka ipi, umetafuta ujuzi upi, una kipawa gani, au umesoma kitu gani ambacho sasa kwa muda huu kitaweza kukusaidia. Usiache kuchukua hatua, rafiki yangu. Kumbuka maisha ya mwanadamu yeyote ambaye anaelekea kwenye uharibifu na kupotea ni yule mtu ambaye anaamini kwamba maisha anayoyapita kwa sasa ndo mfumo wa maisha yake mpaka. Kumbuka mimi mwenyewe nilikuwa mwenye dhambi, sifai, nilikuwa natenda dhambi, lakini baadaye nikamkiri Kristo, akaniokoa, akanisamehe na akawa tayari kunitumia kwa ajili ya kazi yake. Kwa hiyo wewe usije ukajiona dhaifu, mnyonge, usiyefaa mbele ya Mungu. Fikra zako zibadilishe, zitengeneze kuwa chanya. Jifunze kuacha dhambi, jifunze kujitenga na uovu, jifunze kukimbia mambo na makundi ya watu wasiofaa. Maisha yako ni ya thamani kuliko hali unayoipitia kwa sasa. Usiangalie magonjwa unayopitia, usiangalie ni wangapi wamekukataa, usiangalie ni mateso yapi unayopitia kwa sasa. Ukianza kuiangalia nuru ambayo ni Yesu Kristo mbele yako, yote yanawezekana. Maisha ya mwanadamu ambaye amekata tamaa, maisha ya mwanadamu ambaye amechoka, maisha ya mwanadamu ambaye ameacha kumpenda Yesu Kristo, kumpenda Baba na kumpenda Roho Mtakatifu, maisha yake yako njia panda. Maisha ya mwanadamu ambaye hataki kuacha dhambi, hataki kuacha zinaa, hataki kuacha uchawi, hataki kuacha rushwa, hataki kuacha ulevi, usaliti, umalaya, uzinzi, ukahaba, ushoga na ulawiti na kuangalia pornography mitandaoni, maisha yake amesha ya beti. Maisha ya mtu ambaye ameolewa lakini anazini nje ya ndoa, au hujaoa wala kuolewa lakini anazini na mwili wake ameufanya ni kama uwanja wa mpira, maisha yake hayako salama. Kumbuka hatima yako iko mikononi mwako.
Ukiiweka kwa kuibeti kwa kutenda dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti. Anza kutambua thamani yako, anza kufanya mambo yanayompendeza Mungu, anza kuishi maisha ambayo una uhakika kwamba Mungu anakupenda na atakufanikisha. Tembea katika misingi ya kurudi katika njia inayompendeza Mungu. Nakupenda mno, Yesu anataka akusaidie. Usichoke kufanya mema, usichoke kuwaombea watu mazuri, usichoke kusamehe, usichoke kujinenea baraka, usichoke kuomba rehema na kuziungama dhambi zako, usichoke kuikimbia dhambi ili Mungu akusaidie. Mtii Mungu, mpinge shetani naye atakukimbia. Tuna vitabu, tuna ushauri. Unaweza uje madhabahu ya Kimara Korogwe hapa jijini Dar es Salaam, lakini pia unaweza kututafuta kwa ajili ya vitabu na ushauri. Nawapenda. Kwa Yesu utang'ara, kwa Yesu utakuwa nyota, na kwa yeyote anayeamini yote yanawezekana, na kwa Yesu yote yanawezekana. Ninawapenda mno. Thank you for watching.